Leo wanahabari tumewaita hapa ili kuwaeleza maendeleo ya mchakato wa uchaguzi wa Yanga. Kama mtakumbuka vizuri, tulitangaza tena uchaguzi huu na watu walikuja kuchukua fomu hapa club. Tukafanya mchujo wa awali, tukawapitisha watu. Sasa kuanzia Jumapili mpaka jana tukawa tunafanya usaili na kupitia mapingamizi mbalimbali. Kabla usaili hatujaanza kufanya usaili, tulipitia kwanza pingamizi mbalimbali zilizowekwa. Mapingamizi yaliwekwa na watu watatu. Kuna bwana mmoja anaitwa Waziri Jitu Ramadhani, yeye aliwawekea pingamizi Bwana Samuel Lukumai na Hussein Nyika kwamba wao wamevunja katiba ya Yanga ibara ya 19 ibara ndogo ya 7 kwa kutowasilisha mapato na matumizi kwa muda wao wote waliokuwa madarakani. Na pia anasema wakati wameenda Shelisheli huko walitumia, wanasema wao walitumia dola, lakini walirudi hapa wakasema wametumia euro ili kuzidisha thamani. Mwingine aliyeweka pingamizi alikuwa ni Bwana Kasim Mohamed Makongoro. Yeye aliwawekea pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samuel Lukumai na Siza Limo kwamba kwa muda wote waliokuwa madarakani hawakuweza kuwasilisha ripoti ya mapato na matumizi kwenye mkutano mkuu. Na pia alimwekea pingamizi Bwana Mashauri, alikuwa akigombea nafasi ya uwenyekiti. Mtu mwingine aliweka pingamizi alikuwa anaitwa Bwana Bakari Mkapa. Yeye pingamizi lake lilikuwa kwa hao watu wanne niliowataja awali pamoja na mgombea mwingine anaitwa Palina Conrad kwamba hana uzoefu, na Bwana Elias Mwanjala kwamba hana uzoefu wa kutosha na anashuku wanachama wake. Mapingamizi yalisikilizwa yote na maamuzi yalikuwa kama yafuatayo. Kwenye swala la mapato na matumizi, kamati ilikubaliana na pingamizi hizo. Kwa hiyo wale waliowekewa pingamizi Bwana Tobias Lingalangala, Hussein Nyika, Samuel Lukumai wote wameenguliwa. Vile vile pamoja nayo Bwana Tobias Lingalangala pia hakuwasilisha nyaraka muhimu kwenye fomu yake. Yaani maana yangu ni vyeti vya elimu yake. Pia kwenye pingamizi la Bwana Mashauri yeye hakutokea kwenye interview, kwa hiyo hatukuhangaika naye tena. Kwenye pingamizi lingine Bwana Elias Mwanjala aliweza kuthibitisha uzoefu wake. Kama mnavyofahamu, yeye ni mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Mbeya na pia ni mjumbe wa kamati ya utendaji ya TFF kupitia kanda ya Mbeya Iringa, kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha na pia ni mwanachama amethibitisha. Kwa hiyo pingamizi lile la Bwana Mwanjala tulitupa. Mgombea mwingine Palina Conrad, yeye aliwekewa pingamizi kwa yalikuwa mawili. Moja, wanasema alichana picha ya Mheshimiwa Magufuli hapa klabuni. La pili, Mheshimiwa Rais Magufuli picha yake ilichanwa. La pili, hana uzoefu. Sasa ili la picha hili si aliko kwenye mamlaka yetu wala sisi alituhusu sisi mambo ya soka. Kwa hiyo tulimuita Palina mwenyewe akaja akasema yeye ni mzoefu, lakini tulivyoangalia taarifa zake kwenye fomu alijaza uzoefu mdogo sana. Lakini alivyoitwa akaja na barua nyingine. Kwa sababu sisi tuliwaambia waje na barua ya kuthibitisha uzoefu aliouandika yeye, akaja na nyingine zaidi. Lakini pamoja na hayo pia haikutosha miaka ambayo inatakiwa. Kwa hiyo naye ameenguliwa.
Mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Naitwa Catherine Kahabi kama balozi wa Javel G. Kazi yangu kubwa ni kukukumbusha usalama wako kwanza uwapo kazini kwa kutumia bidhaa bora kabisa kutoka Javel G Hardware and Machinery Company. Javel G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.